Niko kwa gari ya kupaka mafuta.
Ya kunusia. Kanapitia kale Kenya kanapitia karibu tu kwa petrol station.
Aje. Kwa Brazil.
Kashaja.
Ati ile, oi, full tank ya 100.
Hello guys, welcome to another episode of the Catalyst Corner Podcast. I'll be your host Sami hapa. Aha, niko na
Yeah.
Mimi Mbogus.
wazee, mimi Mbugu zako hapa.
Yes.
Yeah.
Deno, eh?
_Deno_KE ako hapa.
Ako area.
Yeah, kuwakilisha.
Yeah, kabisa. So guys, thank you for the support yenye mmekuwa mkitupea mazee. Hey, wasee wanatusaidia hapo kidogo. Tuendelee kushare, like, subscribe, follow us pia on other social media platforms, The Catalyst Corner Podcast. We'll be very grateful. So leo tunaongelea dynamics za relationships and also how at the end zina affect maybe financially, being in a stable relationship ama being up in a broken relationship. Na relationship, nataka kumaanisha relationship sio mostly not only emotional but pia financial.
Yeah.
Then kwa relationship kuna dynamics kadhaa like power balance, wewe na mtu wako nani ako na say, wewe na mtu wako who is more emotional, wewe na msee wako ni nani ana understand the other one, like the communication zenye ziko kwa
Kwa relationship.
Who is the bigger person?
relationships. Who is the
Sasa
Hapo nayo inakuwa noma.
kwanza hapo ati hapo power balancing. Sasa
Yeah, exactly.
nini ya kubalance? I'm the man in the relationship. You are a woman.
Exactly.
Ndio, hakuna kila mtu ana power.
Hakuna story.
You have a, you wake kama mako ende.
Hakuna story za kwanza hiyo jina balance inafaa itolewe hapo kabisa.
Tuna balance nini? Mi ni mwanaume kwa relationship. Nilikuwa ni play, I just play my position. Mama na yeye ndio wife kwa relationship.
Yeah, play white role.
I play position.
I think hiyo sasa ndio like power balance, like unajua you are in control, you know how to make sure I feel inferior, I feel yeye ni mdogo kwa ana feel ni kama, but wewe ndio una control hizo dynamics.
Hakuna kitu ya power.
Hafai kufeel kama mnatoshana. Hafai.
Sasa tunatoshana aje?
Si kufeel mnatoshana, like kufeel amefinywa.
Labda useme hivyo.
Unajua kuna mtu ana
Kuna unaona hizo vitu za kufinywa kwa relationship. Of course inakuwa ni controlling element.
Yes, ndio.
Umeget? Na mtoto mwenye anataka control kitu ni mtu ana feel aje hiyo kitu yenye anataka control ni more powerful than him or her. That's why ana need kui control.
Kuicontrol. Yeah.
So number one, ana confidence yake iko chini, self esteem yake iko chini, hajiamini. Umeget? That's why anaona the other party kama threat to him or her, and that's why I
Yeah.
Ni kweli, ni kweli.
need to kuwa in charge of control.
Yeah, ni kweli.
Uko wapi, uko na nani, unafanya nini, nilikupatia pesa ulifanyia nini, ulienda wapi, unajua, umeget? But if I'm okay, I'm the man in a
Yeah.
Yeah, exactly.
relationship, si ndio?
Yeah.
Wewe you are a woman in a relationship. Kila mtu a play part yake.
Yeah, ndio hiyo sasa.
Yeah,
Of course I'm a man, so we expect ni behave kama wife ama woman in the relationship. Wife yangu na ama girlfriend, expect I behave kama boyfriend ama fiance ama husband, whatever the case may be.
Na huko.
Umeget? Good.
Yeah.
And
Yeah. So naelewa kuna hiyo part yenye umesema you don't need to know ako wapi. Anafaa kuelewa like this thing I am not supposed to do.
Yeah, bas.
hey, yeye mwenyewe.
Akijuanga kuna mtu anaweza niuliza
Sasa hakuna mwanaume ama dem mwenye kwa relationship mwenye anahanyaga kama hajui ni vibaya anafanya.
Yeah.
Ni kweli, yeah.
You see, for example, niko kwa relationship, si ndio?
Yeah.
Already, okay, unconsciously or unconsciously, already I know vitu zenye siko supposed kufanya.
Yeah.
Lazima ukuwe umeset limit tu vitu.
Kuna zile standard general principles za kuguide the relationship. Okay? Then kuna personality ya msee. So already where you are my wife, girlfriend, fiance, whatever, mpango ya kando.
Yeah.
So definitely juu ya kuinteract na wewe na kuwa na wewe, nishajua already vitu zenye haupendi na vitu zenye huwezi taka nifanye, hata mwenyewe kuja niambia.
Yeah.
So kwa hivyo it will be wise for me not to do those
Yeah, nisiku nini?
Yeah.
things. Umeget? Ni stick to the lane.
Yeah.
Umeget? Hii na hii nikifanya utauliza maswali, na ukiuliza maswali nita feel ni kama unani control, ni kama unani manage.
Yeah, exactly.
Umeget? But in a real sense wewe uko concerned.
Unaweza kuinvestigate.
Umeget?
Yeah.
But kama dem anajua, okay, anajua hivi na hivi na hivi naweza mess jamaa wangu, Asipofanya kutakuwa na Okay, relationship zinakuwa complicated, yes, I understand, but we can make them easy and workable.
Kutakuwa na noma. True.
Umeget?
Lakini lazima do ikue ndio ikue workable.
Deno, lakini Deno, nikuulize, mbona unafikiria madem siku zote ni do?
Hiyo ni kitu iko. Nani apendi do? Wewe, nani apendi do hapo?
Ah, no, we Deno, Deno.
Hakuna. Wewe enda uniletee dem moja apendi pesa ati mtakaa hivyo bila pesa.
Wewe shida yako unapata daka na wanabiashara. Mademu wote ushapatana nao wanakuwa wanabiashara. So the thing
Hakuna, kila mtu anataka pesa. Nani hataki do?
hakuna asi hivyo ojo wewe Deno, wewe Deno ni wale watu.
Oh. Wewe kwani unaokota wako wapi? Wenye wataki pesa.
We hakuna watu mimi nakotaka mahali. Man, ume personal.
Hapana, mimi sielewi. Unajua mimi nashangaa.
Hiyo statement umecustomize. Ah, no, but Deno, mimi nimemeet some women in life. Si lazima issue ya do.
Unless she's making her own money. Unless useme hivyo.
Si Deno kuna Deno kwa
Ama aje.
Yeah.
Hakuna vile dem atakaa na wewe na uprovide.
Like anamaanisha aje?
Na okay, Deno, I understand. Okay, for example, okay, Deno, for example, haya demia, okay, mimi si ndo jamaa kwa relationship, sio?
Hiyo relationship haiwezi work.
So, okay, let's say kuna vitu wife ya mine ama dem ya mine ana need. Okay, the basic stuff for tuseme tu za life.
Yeah.
So if I will not provide them ama I will not able to provide them, mtu mwingine anamprovidea. Na hapo ndio sasa okay, hiyo inaeleweka.
Ndio hiyo eh.
Umeget?
Si ndio hiyo nasemea.
But sasa wewe shida yako unafanya relationship enterprise. Yaani wewe Deno akili yako inakuwa je demu ayo kwa maisha yako juu ya ngora peke yake.
Kwani anakuja kudu?
Exactly, thank you. No, hiyo ndio
Ni ngwara.
No, you need to change that.
Why?
Kuna madem Deno, kuna demu anaweza kupenda.
No, like si wewe umeenda kutafuta hiyo dem.
Eh.
Si ndio? So wewe jipange na ngwara.
Eh. Si ndio hiyo sasa.
Deno.
Kwani unaweza enda kutafuta demu ukiwa una do?
Deno, mindset ya Deno inakuwa aje? Hakuna demu anaweza kupenda for the sake of love. Deno anakuwa aje?
Watakupenda na watafika hapo mbele wakuweke juu umesota.
Deno, kuna unapatanaga na kina nani wewe?
Mimi nakwambia kitu hiko.
Kuja WhatsApp group yetu.
Ya? Mimi sitaki yao.
Hapana. Deno, seriously.
Sasa tuishi.
Okay. Okay, element ya do huwezi toa kwa relationship. Iko lazima. You one way or the other. You guys you need money.
Exactly. Utagongewa bure.
So na wenye wanakuwa na domo wanakuongea bado.
Kama una do utagongewa. Hiyo ni kitu iko. Mbona wanagongewa na wako na do?
Si nakwambia si do at the end of the day. Do haiko supposed to define relationship yako na ama iko supposed kuwa the major reason why that woman is in your life.
Nini na Kwa hii generation like this,
Okay, wako mapipa sikatai. Wako mapipa wenyewe, iko mahuru type wenyewe ni ngwara. Kama una ngwara kuna
Full time. Ni biashara.
Kuna biashara, yes, 24/7.
wako hivyo. Kuna wenye wanakuwa wameenda
But there's no way utaniambia my relationship will work kama si provide.
provision hiyo ni
Kwani una provide bila do ama?
unajua kenye unaiweka aje demu wote mwenye ako attracted ama attached to your life, like, number one reason ni pesa uko nayo. Hapo ndio mimi tuna disagree na wewe.
Okay, acha
Do ni part of the because unajua ni part of the tool yenye inafanya
yes, but acha nikuelezee sasa Mosh. Wewe dem, eh? Dem akupende, si ndio? Akae akijua Mosh, anaga do. Sasa nitaenda tukule mapenzi. Nitaenda nimpende juu ya lazima pia wewe umuonyeshe uko na effort ya unaweza usustain.
Si hivyo. Wewe shiki. Deno, it's like this, eh? Si demu wote anakuja kwa maisha yako juu ya pesa zako nazo.
Sijakataa, sijakataa.
This is the thing. As long as you are alive and living among the living people, you need money. It's a basic stuff. You need money.
Ndio hiyo sasa.
Lazima pesa ikuwe kwa kila place.
Deno Kenya na put ni aje, demu akikuja kwa maisha yako sani, ni lazima ajue anataka do yako, si wote.
Like
Sijasema lazima nataka do yangu. Like money has to be a factor.
Huwezi factor out hiyo story ya ngora. Ngora lazima
Ndio hiyo ndo nasemea. Wewe ndo unanielewa ati demu yote ikikuja amekujia do.
Deno nakujua, Deno nakujuaga. Oe Deno.
Unaona sasa wewe wako maybe wanakuanga hivyo.
Deno.
haya.
Alafu tena kitu kingine nasemaga Deno, kabla udate dem, hata mwenyewe si ujipige gauge.
Ndio hiyo sasa, si ndio
Uone
And I
nasemea.
wewe mwenyewe kaa jamaa.
think that is one of the issues zenye zina bring up
That's what I'm talking about.
relationship ku break, because mtu mwenye wewe ume choose ati ndio unataka sio standard yako,
Exactly. Yeah, you know, obvious vitu za kukrashia. Juu hakuna vile dem amejimanage anaishi nyumba ya 3 bedroom, mwanzo kwa best tunakaa bed sita, ati atoe kwa 3 bedroom akuje.
because
Hiyo nayo hiyo haiwezi.
Umege.
na wewe kutoka hapo ukienda huko hauta make kulipa.
Wewe na huko zile zee mwanaume anakaa kwake. Hiyo kwako ni one bedroom.
Naona tu mimi siwezi control ni ya umma.
Hapo inabidi unakubali.
Una kitu.
Ukienda level higher, just make sure unakubali.
Mimi naonaje, we jipime.
True.
We uone before mwambie hi.
Jipime vizuri tu, hujui unajiweka. Usiende tena kuanza kukelelesha mtu wenyewe. Najua ndio ulijituma huko
Ukaanza kumwambia adjust to reality.
ati sijui oh.
Ati adjust to the reality. Hiyo reality ni yako, si yake.
Si yake.
Si reality yake ni she can see herself driving it.
Tu basi.
Dressing well, eating well.
Au wewe ndio umpandisha tuktuk.
Umeget after mwambie ati adjust to the reality. Reality gani ndio juu ni mwanaume kuonyesha.
Taacha kwa hata
That's your reality, it's not her reality.
And I believe tuache a lot of pressure pia kwa like dem mwenye nimechukua ni wa class yangu ama tuko on the same level, then after some time, maybe mwezi moja, miezi 2, anataka tena kuanza kudrive na yeye mwenyewe ajai drive, lakini anataka kupea pressure.
Hao ndio wa kuset standards. Hao sasa ndio basuni.
No. Most of the time ukiangalia watu wenye wanafanya vitu kama hizo, I want to drive, I want to nini, I want to nini, ni mtu mwenye ana any.
True.
Yaani mtu ana live kwa fantasy.
Yes.
Umeget? Again, secondly, kuna like but kitu moja nataka you understand na any woman and every woman based on my experience. Demu yako anajuaga inawezekana. Umeget? Yaani demu unaweza kuwa demu unaweza kuwa mbele na nyuma uko na dhao, lakini demu yako anakuambia cheki fridge.
Akaa tu anakuaminia.
Umenikumbusha.
Ati hey babe.
Usiongelee story hapa sione.
Wasione?
Amana, ongelelea tu.
Ah, we. Ndachoma, ndaharibu mahali.
Pe tu jina, pe. Haya, dem anajua aje? Dem anajua uko na pesa, uko nayo ni ilipe rent, iweke token.
Bas.
Umeget? Ilipe rent, ilipe token, ilipe bill ya maji and then buy food stuff za car one week before hizo vitu zingine zicome through whatever. But hapo tu ashakwambia aki babe, kuna hizi dela sijui nini. Umeget?
Bas.
Hizi nguo zao ziko na mgongo open. Sijui aki ni 1500.
Sijui ameona kiatu sijui ya 2500.
Hiyo exact mpaka hiyo rekaje unataka kujua story yenye ulimpea. Hey, na si I told you ndio yenye iko ni ya nini nini nini.
Umesahau nilikwambia niko na
Ati I know babe, but aki abi angalie. Au mimi kitu moja nimekuja ku understand na nime conclude, unaona dem yako wanakuwa very right.
So
Hata ikwambia aki babe, kuna gari nimeona aki babe. Yani yeye anajua unaweza afford. Yani kwa akili yao so sometimes wanakuwa innocent.
unaweza afford, yeah.
So dem hata ikwambia anataka kwenda holiday, yani yeye hey, okay, si ati ni kwa nini kuambia vibaya, but nimekuja kurealize dem yako ama wife yako ama girlfriend kwako wewe, unaona vile mtu huyu anaonaga budake ni hero.
Bas.
Hata dem yako ama wife yako ama girlfriend yako anaonaga
Anafaa kuona hivyo.
Anaonanga hivyo ya.
hata unaona hata anaweza vuruga mahali and then like let me call my boyfriend. Hiyo rikaje hata kabla call your boyfriend. Sasa tuangalie situation.
Bas, usiniite mahali nitakuja kupigwa.
Exactly. Okay.
Ni kweli.
So pia wao madem pia kabla aseme kitu asome situation kwanza.
Asome situation kwanza. Read the room kwanza.
Read the room. Alafu pia okay, before approach jamaa no jicommit comment. Okay, hata si dem ana approach jamaa. Okay, before uagree na jamaa utakuwa naye kwa relationship. Pia hata understand position ya jamaa, mali ametoka, mali iko na mali anaenda. Ndio sasa pia idea zako na goals zako na whatever kabla uzilete wenyewe kwanza, hata mwenyewe una think through first.
Bas. Zitakuwa ni
Umeget? Before niambie unataka smartwatch ya 8000.
Yeah.
Umeget? Kwanza hebu angalia mali ni
Si unaingia alafu na huko mbele unaanza kusema I wish I knew.
But do you know ukikuwa na dem ama wife, so unafaa tu mjibu tu akikuuliza, mzae, mbona hatuna gari? We mjibu kwa nini hamuna gari. Akikuuliza mbona Albert Einstein sijui alifanya nini, aliinvent aje, we mjibu.
yani mpe jibu umalizane.
Mpe jibu. Akikuuliza mbona tuna rent one bedroom, we mpe jibu.
Me okay, again based on my experience.
Kaanza.
Kuna swali okay, kama amekuuliza swali based on fantasy, Wanampe a fantasy answer.
Yeah, ndio hiyo sasa.
Umeget? Unajua kuna hiyo design. Unajua imagination ya madem ikianza kwenda wild, mazee inaendaga wild.
Mbaya sana.
Umeget?
Mbaya sana.
Umeget? Sasa kama aki imagine sijui nini nini, kama we have these packages, sijui za holiday, sijui na nini, nimwambie aki by the way yes, by the way hiyo natakaga ndege, hiyo nataka sijui nini. And pia we ingia tu kwa hiyo world yake. Run the imagination wild.
Ni mbaya.
Umeget?
Unasema kwa hiyo trip unaenda na kichwa, tunaenda na wewe.
Exactly. Yeah, unaingia hiyo trip yake, mnaanza
Twende vacation.
na unatopa my idea. Umeget? So umeget? Haya, but kuna zingine anaweza uliza yenyewe unampiga tu honest answer. Umeget? Haya, alafu kitu kingine ni kuja kurealize. Unaona, okay, like kuna vile unaweza jibu demu yako ama wife yako zile zile za two words. Umeshika? And then utakwambia, babe, ile story ulisemaje? So kuna zingine nimerealize lazima mpige details. Kuna shughuli tunafanya na Sami na huu jamaa ata down payment atafanya on Monday ya 30%. Tukishafanya job atulipe 20, fanya job mpaka a certain age, at a stage atulipe 50%, but ata complete your payment after tushamaliza shughuli itakuwa 3 weeks.
Detail.
Umeget?
Yeah.
Sometimes you give them details. Umeget? Ndio kitu inakuwa clear kwa
Kwa kichwa yake.
kichwa yake. Juu nikwambie kitu moja. Ndio unajua sasa unaweza kupesa hii thao 5, 10 ama mita, kwanza uende uweke. Do you know any woman hata toka hapo kwa barabara umpe 50K ako na idea, ana genetic idea saa hiyo hiyo. Dem akiona dem yako ama yako ngiri 100, ana genetic idea. Wewe unaweza ziweka mpaka Monday ama Tuesday.
Hapo.
Yeah, true.
Yeah.
Umeget? Lakini yana but ukimpiga detail. Umeget?
Lakini sijui nani niliona akisema madem hawapendi details sana. Okay, inalingana pia na situation yenye
Yeah.
unapeana hizo details. Tuseme kama umechelewa kurudi home hivyo, unaona. Niliambiwa ati dem hufai kumpatia details mingi.
Au tu unaweza jikoroga pia hapo ndani.
Ati wanaonanga ukishaanza kuongea mingi, hiyo inakuwa uongo.
Kuji-explain. There is a difference between
Like unawapea straight answer one na unaenda shughuli zako.
unaona ya kuchelewa si peana details.
Basi hivyo. Like akikuuliza swali, avoid too much details.
Ya juu pia utajikoroga. Unajua men are not good liars. Umeget? Haya, alafu
Zile za mbona unajitetea hivi sana?
Tunajitetea.
Unajua ukirudi ukiwa wife yako amekujamia, unakuja kucook story hapo kwa mlango, pa unaanza ma details. Badala ingie useme nilikuwa hapa tu na watch game, na unaenda unachana naye hapo, unaenda shughuli zako. Hata shinda kikuuliza, lakini sasa uanza kumwambia tulikuwa Moshi tukaenda akaniingiza huko.
But
Hapo sasa anaanza kuona wewe.
bas hata kwanza useme ulikuwa na moshi, alafu ikiwa anajoga moshi mtu wa madeni.
Utakuwa umechoma.
Utakuwa kuna mahali pengine yenye upeanagi hizo details ni 1 2 1 2 na hiyo story na isha.
Basi. Hapo unaweza jitoa. Yeah, ina depend ni wapi unapeana details. Yeah.
Haya.
Alafu sasa kitu kingine, uki explain dem yako story alafu hang automatically kwa kila jua ni uongo. Hakuna vile unaweza sahau ama
Ndio sasa.
Mahali ulikuwa umeenda.
Ndio hiyo, avoid too much details, utafika mahali wa.
yes.
Uanze kufikiria, nilikuwa wapi, nilikuwa naelekea wapi?
Na hiyo story ya vingiani ama mimi.
Kuna story mahali hazishikani.
Exactly.
Sasa nataka tu shift kidogo hii story, like for any relationship before ifike break point, is it sudden ama kuna kuanga na vitu zenye
Hakuna tusade.
Inakuwa a series of things zime happen hapo
Hakuna tusade.
kuna steps?
katikati. Kwa tu vitu tume happen hapo katikati twingi sana. Kabla ifike hiyo breakdown, especially ya kuachana. Kuna tu vitu tunakuwa tume happen twingi sana hapo.
Especially time maybe umekuwa in a relationship yenye ni long term, then inafika mahali manze, like msee anaweza kuja akwambie na wife alienda. Sasa kushindwa alienda aje? Sasa kuna zile vitu zenye at least zilikuwa zimeingiana hapo katikati. Is it mostly ni power, ni issue ya power, ama ni issue ya communication, ama ni issue ya do? Like maybe nilikuwa na 20,000, maybe nimeenda nimeanza kupata 50,000, 100. Unajua kuna dynamics mara mbili, nimepata do, sasa ameanza kuona kama na mdharau, na pengine ni zile shughuli zimeanza kukua mingi, like ningekuwa maybe na come home maybe by 5 niko home, maybe nimeanza kuchelewa.
What I but sasa umeanza kuchelewa juu ya shughuli. But what I know ni ati ikifika ati ni mahali mnakosana na kwa relationship, inakuanga vitu petty sana. Unaona vitu serious watu hukaa chini wanaongea. I don't know, mimi sijui kwa nini watu hukua hivyo, but kitu petty unapata ndo mnavurugananga mbaya.
But okay, again, okay, relationships mingi, shida unaweza pata shida ilianza like 2 3 years ago, 5 years ago.
Yeah, haikuangi sudden, haikuangi tu.
Ikuwa sudden ati saa hiyo hiyo. Haya, secondly, there are so many things. Umeget? Kuna issues za do, kuna issues za in-laws, maybe wase wengi wana harass wife yako.
By the way, vitu ni mingi actually.
Umeget? Ama wewe ukiwa msee una feel mob ya kina wife na kuharass na ikupee respect yako.
Yeah.
Umeget?
Yeah.
Then kuna hiyo issue ya maybe kama ni job. Umeget? Kidogo kidogo unaanza kuona wife yako anaanza kudrop ni gari ingine hapo hivyo ya pesa mingi.
Ati kudropiwa.
Exactly. Umeget?
Unaona wase wa delivery wanaingia ingia home sana.
So vitu kaa hizo.
Kuna story fulani sema delivery, nikakumbuka kuna story ingine. Dem yako akiweza amua kukucheat, hata ukuwe na do inatoshana aje.
Cheza.
Kuna jamaa fulani ati mpaka wako na soja kwa gate na wife haendagi mahali
Haya, atapanga kazi. Yes.
Na anachezwa
na bado wanachezwa
Vibaya sana.
vibaya sana. Mimi nakwambia dem
Vibaya.
na si soja.
akiamua, no one can stop reggae. Akiamua ni hivyo.
Demu akiamua huwezi.
Hawezi msimamisha wallahi.
So I think kuna vitu zenye zinatumanga maybe mtu afike hapo, maybe alikuwa amekupenda kabisa genuinely until afike kwa hiyo breaking point.
Mpaka make sure. Yeah.
Unajua kuna vitu zina cause hiyo breaking point yenye you had a good home, umeona watu walikuwa wanaishi vizuri, but kuna kitu ingine inakujaga after, maybe before breakup, kuna ile ka feeling una feel na hii kitu ni kama iendi mahali, na kuna mtu ana overstay.
Yeah, true.
Unajua kuna kitu unaweza kaa uone hii hakuna mahali tunaenda, na kuna mwingine anakaa tu bado, yani unaona huyu msee ukimwangalia unaona hii relationship hakuna mahali inaenda, lakini where you sit you cannot tell him.
Yaani tu hapo.
Yeye anaona ni kama ako tu just comfortable.
Yes. Lakini kuna kitu kingine sana amesema ati ku overstay, unaweza overstay kwa unaweza overstay hadi kwa relationship.
Mzee. Okay. Unless it's toxic uta overstay.
Yeah, in a toxic relationship you can overstay.
Hata
Like unaona huyo mtu akutreat vizuri,
In a toxic relationship uta overstay.
unajua kusema overstay. Ni kama msee.
like
Haiko mahali iko fiti. Ama tuje niongezee siku zingine kambi.
Ati
sindio, kuna kitu unaweza prolong but then sindio,
yes, naumia lakini
Kani relationship kama iwaka iwaka.
kuna mtu tuseme
kuna watu hukaa hata kama you are.
kuna vitu zinatuma mtu overstay, like you have maybe mko na watoto wawili watatu, unaanza wewe unaona kabisa this relationship is going nowhere, but because ya watoi nasema mazee, wacha nisiache huu.
Okay, no mi watu
Yeah.
You can overstay.
naona watu wenye naona wakienjoyika sana. Na si ati nini ama nini. Mimi ni msee wa church by the way, lakini kama tunaona wakienjoyika sana ni watu wa church. Juu unaona hii relationship haiwezi work. Unaona? Especially uko overstay mnasema. Unaonaje hii relationship haiwezi? Lakini unaanza kuona nikiacha huu wife, church itani reject. Community itani reject. Umeget? Mabest wangu watanitoka. Kama ni dem anaona hii relationship haiwork na hakuna mahali inaenda. Umeget?
Actually mademu kaa kwa sababu ya probably security.
Hata saa zingine ni hiyo, akitoka community itamjudge harshly, church itamjudge harshly,
Ndio hiyo sana. Anashindwa hata akikuacha anaenda wapi.
relative unasikia like ona kama wengine mimi nishapata zile kesi zenyewe demu anaambiwa aje ati wewe unaacha bwana wako unataka kwenda pia ndivyo anakuwa mzuri. Bora yeye ni best yangu nao ni mahuru type. Umeshika? So but watu wao hata kabla hajatoka wana zile za bwana wako anakuwa mzuri, wewe sijui ni wewe tulia, sijui acha kumtaje.
Unaona, by the way hiyo inaweza fanya overstay.
Yeah.
So na wewe uionekaje?
Si ndio sisi
Bwana huo bwana wake ni best yangu.
Acha nivumilie.
Hizo ndizo mnamwambia yenyewe kusema ukweli. Ai, huyu bwana wake hapana.
Okay. Na huyu ni mtoto wenyu. Ni mabeste ndio mnawambia.
Hawezi ongea.
No, mi deni unasemaga relationship ya ani decision ya kukaa kwa relationship. Okay, either utaenda ama utakaa. Ni very personal. Hiyo ni decision yako deni.
Yes, but kuna inakuanga ngumu at some point.
Hakuna kitu ngumu kwa hii maisha kama kukaa na mtu mwenye unasikia roho yako imechoka.
Ndo nakwambia
And then you have to spend with this guy ama this woman whatever 12 hours.
If you've never dated a narcissist, a toxic person, huwezi elewa mbona watu hukaa kwa relationship. Hao watu manipulate mtu mbaya sana. Mbaya.
Anakupiga bare asubuhi alafu jioni anakunywa chocolate.
Anakumanipulate design mpaka wewe una feel hata ukitoka kwa hii relationship unaenda wapi? Like this guy, huyu msee anani understand, huyu msee despite the fact that tunavuruganaga, unaona ile amekupatia ile security ya
Mi kuna best yangu dem wife. Anafanya hivyo boy wangu. Yaani ni hivyo penye sasa umesema unaona hii kitu lakini huwezi ambia mtu. Mi boy wangu, boy wangu mimi naona saa zingine ana marinatigi best yangu, wife yake ana marinatigi jamaa wangu. Hey babe, sijui nini nini, aki sijui what what what.
ndio hiyo sasa.
Umeget? Mara ameenda mpaka saa zingine amtolea ma forms za lunch na nini na nini, umeget? Ameenda amembaia sijui nini, umeget? After tukikaa naye, maze anatwist. Like, huyu jamaa sijui nini, hata sijui alinitokaga wapi. I'm like aje?
Ndio hiyo.
Hebu help me to understand.
Ndio hiyo, unaona sasa.
Umeget? Haya, ne
Like huwezi pata the reason mbona hamuachi. Yes, anashinda akisema msee mimi nilimtoanga wapi, hata in the first place nafanya nini hapo.
yes. Huyu jamaa sijui anakuaga, anafanyaga na nini.
But utaiona wameachana.
Yeah.
Sasa bonga vile anatembea kwa barabara, I'm like aje, serious. Alafu atakuja aki babe, nini nini. Oh my God.
Unasikia kupiga kofi.
Oh my God.
Who is this?
Unasikia kupiga kofi.
Hey, hey. No, mimi namwambia saa zingine haufanyi best yangu poa, please. This is not fair. I don't support it.
Unajua wewe sasa ndio unaona everything.
Alafu sasa
Because unaona the both sides.
ne githe best yangu anaonyesha vile hapa sasa mimi niliangukia wife. Amrikaji. Hey, ni sawa tu.
Hiyo ni ngori. Utasema utaambia hapa.
Juu sasa mimi naona mtu mwenye naonaga ni rahisi kubonga na kumwambia ukweli ni wife yake. Juu wife yake ni okay, well, both ni mabest, alafu sasa wife yake yeye ubonga.
Ana understand, eh?
Sasa Githe ananiambia vile Githe akibonga stories za wife yake, vile wife yake anampenda, vile nini anakuaga, vile aliangukiaga wife, vile you know my wife, unajua my wife.
Kuna wale jamaa my wife.
Unajua huo my wife. Naye wife mwenyewe aiko hey kimoshi chanuage huyu jamaa amrekaji. Ule ako my wife.
Una huyu mwingine hapo.
So kuna vitu zenye zinachangia vitu zingine kwa relationships. Ni kama hiyo, like side moja is more invested in this person, lakini the other person yako tu.
True, yeah. Yeah, hapo tu. Hapa kuna kitu shida mbaya kaa kujua huyu partner wako anakupenda excess na wewe hauko hapo.
Ndio unaona mimi siku zote mtu akini approach ama whatever, mimi hata siangalii how much you love me, naangalia how much I love you.
Ndio. Ndio hiyo.
Me I don't care if you love me or don't. Ama the level of your love is whatever. Okay, mi mwenyewe how do I feel about you?
Yeah, exactly, yeah.
Umeget? Ni okay, na feel hii feeling ni ya wiki moja, miezi mbili, mwaka, ama mi mwenyewe ndio na kama ni feeling ya miezi mbili, wewe tembea tu. Juu after 2 months ikishaisha.
Itaisha ya.
Umeget? Ama wewe hii feeling yako na vile na feel ni ya weekend tu.
Kabisa.
Na juu itaisha, juu sitaki kumess, wewe tembea tu.
Ni last tu ya saa hii.
Umeget? So I think sometimes it's good wewe mwenyewe ujipime design aje.
Yeah.
Alafu usiende kwa hizo stories za ati okay, mimi nimeona jamaa anachukua dem juu ya looks. Umeget? Anachukua dem juu ya looks.
Hiyo ni mbaya.
Alafu dem naye anaona aje, ufala iko na ngwara. Unaona?
Haiwezi wacha.
Ufala ni iko stable. Umeget? So vile ndafanya, yeye ndamtumia kama program sponsor. Yaani ana sponsor program ya mine.
ATM anaitwa.
Umeget? So unapata dem akitaka kudunga poa, dem akitaka kwenda ma out and girls, jamani ndiye ana chop the money.
Yeah.
Umeget? So dem sasa kwa hiyo relationship dem ndiye ana have more fun
Let me call my bank. Yeah, exactly.
She's enjoying.
kuliko githe.
Umeget?
Yeye yako hapo juu ya looks, yeye yako hapo juu ako na dem anakaa fiti.
So I think
Na dem anajua hivyo, dem ana ride on that.
Bas, unaona sasa dem anajua yeye anakaa fiti na huyu jamaa ananipenda juu nakaa.
Jua na kafiti. Exactly.
So I think kuna kitu yenye tunajua tu si sustainable, like at some point hiyo demu atazeeka.
Wala sikuzeeka. Kwanza dem akiweza kwanza kuharuruka, anaharuruka na wiki kama mbili.
Hmm? Ama something just happens.
Mi shacha, mi deno mi shacha na dem. Kone wakirudi hivi. I'm like, Father Lord.
Asante kwa kuniokoa. You saved me, you saved me.
Hata jamaa
Ai.
usiwahi nini, dem asi engage na jamaa tu juu jamaa ni tall and handsome, dark and handsome, sijui whatever though. Mi nishaona pia jamaa alikuwa fiti na wako fiti mpaka na dem. Jamaa ni mhandi, dem ni she's very beautiful. Then I think something happened kwa nyumba, gas kalipuka, sijui nini, ikabaki jamaa ni anaweza save kila mtu kwa jamaa sura iliendea hapo.
Aya. Wow.
Akabana. Sasa okay, kama demo alikuwa anafuata sura, alafu sura yenyewe imepitwa na gas.
Ni kweli by the way.
Okay, sasa okay. So I think
True, ni kweli kwa sababu unaona place tulikuwa tunaishi kuna mjamaa jeshi alikuwa ameoa bibi mwingine manzee mali safi. Yaani alichagua tu looks for the look.
Nore madem arrows on me.
Yeah. Na sasa dem anajua huyu jamaa kuna ngwara, si ako na do. Sasa wakaamua kuishi. Yeah, dem alikuwa hapo juu.
Yangwana.
But unfortunately wakapata watoto. Sasa jamaa aliendaga hizo mavita akarudi bila mkono. Sasa bibi aliendaga. Alisema hawezi kaa na mkono.
Jamaa juu. Sasa kwa hivyo ye alikuwa amefall in love na physical appearance za jamaa.
Yeye alikuwa ngwara. Sasa juu huyu hawezi rudi nini?
Kato oh, hawezi rudi job.
Sasa ataenda vita aje? Si ni jeshi.
Si
Ana
Sasa atatafutiwa tu kakazi
ni soja.
huko tu kwa jeshi lakini kakazi lakini
ka ofisi, unaona, so pay imeshuka. Sasa dem akaona, hey, hapa kumeanza kunuka taya, acha mimi nijichomoe.
hapo hivi
Alichomoka na msee wa boda.
lakini mzee wa nduthi.
Msee wa senke.
Afadhali mzee wa nduthi mwenye ana mikono mbili kuliko mjeshi.
Na msee wa nduthi alikuwa ashinda akileta delivery daily.
Huyu alikuwa mtu yake.
Ah, alikuwa mtu yake.
Daily.
Huyu alikuwa mtu yake.
Hmm?
Huyu alikuwa
Yaani walichomokaga tu na yeye hivyo na senke na watu wengi.
huyu alikuwa mtu yake.
Kai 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 kai.
Ndio mimi naona roho ya kupendana.
Hmm? Pengine hata watu huyu walikuwa wa huyu jamaa bwana.
Roho ya kupendana. Unaona mimi unaona ukiwa kama jamaa,
Huyu jamaa pia alipata depression inakaa aje?
mimi yenyewe na sieti ni ubaya. Mimi nikiwa kama jamaa, mimi naona aje roho yako penda wazazi wako tunayo. Alafu na Mungu. Unaona?
Ukweli.
Alafu na wewe.
Penda aliyekuzaa mazee.
Na penda wazazi wako na Mungu mwenye kukumba.
Ndio hiyo sasa.
Alafu hiyo roho nyingine yote just shower yourself with your self love.
Jipe. Exactly.
Umeget? Hizo zingine ni za aje? Ndashare na wewe love yangu kulingana na vile unakaa. Si ndio? Mimi story ati I give you all my love. Hizo ni vitu za movie.
Hizo ni za movie.
Hizo ni vitu za movie.
Ati I give you all the love.
Especially for men.
Mhm.
Juu I think women have okay, mwanaume vile ameumbwa roho yake ingine ni kupenda kitu moja. Umeget? Ana roho yake si kupenda vitu 1 million. Na ndio unaona jamaa anaanza kuwa na madem 50 lakini anaweza kuambia lakini
Tunaonanga hata au mademu wanakuanga na masponyo. Sponyo hawezi acha bibi yake akujie.
yeah, majamaa kwa aje kuna mahali moja tu roho inakuwa imekwamili ime
Ni ngumu a married man aache bibi yake juu yako. Yeye anajua anapenda bibi yake.
Mi kuna base ambayo ashanipiga fantasy vile walikuwa na buda fulani, umeget? Mpaka buda naye ni nani? Buda naye alimchezaga ni mpaka anapelekwa ma furnitures. Hizi ni viti gani unakalia? Sijui unataka ukalia kiti ya kwanza ya 380,000. Umeget? Mazaka kapeleka demu higher life. Umeget? Haya, kuna mali endaka mkorogaga kwanza akaenda sijui ka ai na hii kitanda yako sijui nini nini nini, wakaenda wakabai kaya 30K. Lakini buda akamwambia lakini ya 30K bado kuna kitanda iko mahali ya one bao. Hiyo ndio.
Wa.
Mazi wacha dem aishi kwa kichwa. Dem anaishi maisha nyingine. Excuse me, tunaweza I'm like tunaweza kula ugali na matumbo kwanza.
Mpaka ashaona German machine hapo kwa parking.
Alafu kabla uende kwa mbaba. This is what I can afford.
Aha.
Umeget?
Maruo mbabas alimwachiliaga huyu dem ajiri kama mpaka leo.
Hawezi recover.
You cannot recover. Huwezi recover. Sasa utakuwaje na mtu mwenye anakuweka kwa three bedroom, you are not earning anything.
Yeah.
Exactly. Na unajua ni one two cases. Mtu ameshikana na mtu kidogo kidogo, usha move to bedroom yako, umeenda high end estate.
Bas.
Haya, na kuna kitu kingine yenye uhappen kwa wababas, they are very clever. Unaona hata dem apewe, anaweza pea dem anything, anything, hata pesa, hata 1 million, hata 10, hata 20, lakini huyo dem asianzishe kitu yenye itamsustain.
No, lakini
Like
Ni kweli by the way.
wa baba tunaona kwa
asiende
As long as I'm
wakora.
kuanzisha biz.
sponsoring you, I don't sitaki pia wewe uanzishe kitu itakunini, itakuempower. Utani nini?
Hata unaweza enda kuanza kusponsor mwingine. Unaweza jua jamaa sponsor. Lakini pia wababa nisikia wanakuwa wachali, anakubia gari na kana wrong book.
Exactly. Hata nyumba atakubuyia vitu zote lakini zitabaki kwa jina yake.
Wacha siku atakuona na kamwona mahali.
Zitabaki kwa jina yake.
Ama asikie fununu.
Ama sikia funoti imeonekana.
Na ujue wanakuanga na maspy kwa hizo ma apartment. Mimi sijui wanajuaga aje.
Simu wa kwanza ni caretaker, wa pili ni soja.
Yaani unaona mspa ameamua kuleta kaboi kake.
Exactly.
Wanapigiwa mlango saa 9, saa 8 usiku.
Yes.
Saa 9 time expect. Unashindwa amejua aje kuna mtu.
Exactly. Baba nao kuachiliagi uende. Uende free free. Uende free free.
Unatolewa saa 9 usiku.
Toka. Na mnatoka nako kwa kikusui kako. Tokeni. Hii nyumba ni yangu, mimi ndio nalipa.
Stepini.
Ni crazy, ni crazy.
Anyways.
Then kuna something that happens, tuseme umeenda through hizo issues zote, then imefika time ya separation na kuna vitu zenye maybe umeseparate, then kuna kuja issue ya finances. Kuna kitu mlikuwa maybe shared accounts, shared debts, shared businesses, mali mlikuwa umeshare pamoja, umeinvest, maybe mlikuwa umeanzisha kabiashara mahali mna run pamoja, mwingine mlikuwa umechukua ka loan mlikuwa mnalipa pamoja
Hiyo kama hatuko legally married, roho safi hizo zangu jo.
Lakini
hadi
Unless kuna certificate ya marriage.
hapo what?
no, like unajua bank hawataki kujua kama you are married or not married. Wao chenye wanaangalia document imeandikwa jina ya nani na nani.
Pa malon to share. Hapo ni sawa. Pa madebt hapo ni to share. To share. No, ati niende nunue gari ati hii pesa tulitoa na mama. Hizo vitu mimi siwezi kubali.
Hiyo
Wacha mimi ninunue. Hii gari ni yangu, andika jina yangu. Hii gari ni ya mama, andika jina yake.
Cheti tulishikania na we. Hiyo mchezo hapana.
Hizo ndio tunaona wanaume wajipata kwa shida baadaye. Umege mjumuna mnafanya mavitu. Kuna demu nilisikia mahali kwa net juzi akisema ati yeye kila kitu anaweka receipt. Amebuyia boy kofia, anaweka receipt.
No, like even if
What?
Amebuyia sijui nini, anaweka receipt. Yeye alisema hivyo mpaka sikuamini yake nani. Yeye mko na mtu kwa relationship.
Yes, ni red flag bana.
no, like ni sawa hata yake receipt.
Nafikiri jamaa yake hajui.
You know what happens, hizo receipt with time zitafutika tu, zitafutika, zinafutikanga with time
Na amekwambia
Na
zivutike.
zenyewe tu eh.
labda nazipiga picha na ziweka huko kwa Google Drive.
Sami, usiingie kwa relationship na hiyo akili.
Siku hizi watu ni wangori bana.
Huo dem alisema anaweka receipt.
Oh. Aha.
Amebuyia boy wake lapi. Inaandikwa jina yake na receipt.
Sasa hiyo si yangu, hiyo ni yake, siachukue tu
Sasa nikuulize aje, dem akuletea lapi, unaitisha receipt?
eh. Mbona nisiitishe?
Kwa realistic Sami.
Naitisha kwani?
Dem yako hawezi kubuyia kitu umutishe receipt.
No, kuna vitu unaweza like akinibuyia kama kofia siwezi, kama nguo siwezi, lakini kitu yenye imeanza kufika 30,000
Hauwezi. Ati wife yako, wife yako amekubuyia Sami, hakuna vile demu yako anaweza kuletea simu ati ni birthday yako umeitisha hiyo receipt.
Huwezi itisha risiti. Hata
nitamuitisha,
Kuna uwezi.
utasahau kuitisha risiti.
nitamuitisha.
Hata kwanza hiyo ni mwanzo ya maneno.
Kwanza hata
Hiyo sasa hapo ndo sasa hapo that will be the genesis of all the trouble.
Hakuna maneno ya nini.
basi.
No, you know,
Oh, so you think nilienda nikanunua, ninakuletea, unaanza kuniitisha risiti, si ndio?
You don't trust me? Ni mwanaume mwingine amenipatia receipt. Mimi untrust, untrust.
Mimi nakuitisha risiti ukininunulia.
Sami kuna vitu.
no.
Oh, acheza na wasichana wewe.
Kuna vitu ni sawa, lakini sasa si yangu basi, mbona usinipee risiti?
Sami kuna vitu nani? Demu akupe na damu ujue kuna dempondesho anaona.
Si anaona, kwani si atawatch?
Wala
Wewe sema ndiko
wanacheki.
Si atawatch, si atawatch hii, si atawatch.
tutisha sema hivyo
Sema hivyo utakuja kupigwa kirako kati.
tunaitisha ndivyo nakupeleka holiday na anaweka receipt na anaweka mpaka picha. Huyo alisema mpaka holidays wakienda. Achukua selfie.
Hao sasa ndio wanajuanga wakienda kwa koti akichomoa hizo evidence zote.
Exactly.
Ah, na mimi na kama so hiyo nayo inamaanisha tukuwe tumeoana.
Ni hivyo.
Like we have a certificate.
Let's sema hivyo. Juu kama
Juu sasa kama tena hatujaona, we have no certificate.
Na siku hizi kuna hizi stories za sijui prove marriage, sijui prove nini. Kuna tu evidence anaweza toka. Okay, mnaweza kuwa mjoana, lakini kuna tu evidence anaweza enda toka kotini. Jaji yenyewe akiangalia hivi, ambie sana wewe, hii ni mchezo ya town. Huu ni mtu yako. Mnagaana.
Wanasemanga ukikaa naye for sijui 3 ama 6 months.
Na pia sijui mimi nikuje ni witness uko na mapicha za holiday na nini na nini na nini. Siku hizi ni kungori anyway.
Yes.
Kuna ile proof
So mi I think tunaanza kufanya, wait, nilisikia ingine kuna then tunaweza agree, oh, tunaweza agree mimi na dem tuoane. Hii ni dating ama sijui nini na hii tu register hivyo na tuko na title deed, tuko na deed certificate.
Yeah. Si ni kama hizi marriage za contract.
agreement.
Hey, you know ni bamba.
Ya contract tu mnasema yeah.
Let's have fun alafu let's have fun. Okay. And then sasa hii ndio certificate ya hii have fun yenye tuna have.
Yeah. Yeah.
So umekaa bila kitu, unatoka bila kitu.
Bila kitu exactly.
So mna agree eh.
Hiyo ni hivyo ndio contract pia ukuwa.
Aya, we nilisikia ingine, nilisikia ingine nilisikia ati demu akeza, lakini hata wa mademu na wasichana aje.
Kwambia tunakuoa for 5 years.
Ati na hiyo ni hizo tu mavitu za divorce na nini na whatever. Ati kama dem alikusaidia kuandika proposal, sijui business idea, sijui yani like she's behind all that. Umeget? Then ati she's entitled.
Ai, iko wapi evidence alinisaidia kwa?
Oe, alikuandikia proposal dem.
Hakuja na evidence.
Akuja na evidence.
Nimemuosha, ameng'ara, nimemlisha.
But
Umeget? Umekuwa mkubwa.
Nikwambia unioshe.
no, unajua kuna kesi fulani nilikuwa nasikiza juzi, certain lawyer akiongelelea, akasema kuna dem walikuwa wamekaa na jamaa for 8 years. Haya, sasa kusema wamekaa na jamaa for 8 years, the guy akapass. Then akachukuana na jamaa mwingine, wakakaa around, I think around 10 years. Ile ilikuwa 8 na ilikuwa 10.
Nini tena?
Unajua vile waliseparate kwenda kwa koti, najua alishindwa ku prove wamekaa na huyu jamaa for 10 years. Like umekaa pamoja, alishindwa kuprove they were married.
Dem. Na walikuwa na mtoi?
Alishindwa kuprove they were married because jamaa anasema tulipata mtoi ni sawa, tulikuwa in a relationship but we were never married.
Married. Yeah.
Yeah.
But kuna things zenye happen hapo katikati because the issue yenye itakuja mkienda mpaka kwa koti ndio mwende kuprove you are married ni mali.
No.
Yeah, ni mali tu.
But unaona ikifika hapo I think dem ndo anaanza kuingisha ile story ya ile ownership na nini entitled, no, entitlement. I think hapo ndio jamaa hapo ndio ifika mpaka story za koti. Juu deno kama ni with your mind, girlfriend, whatever, sioni haja tufikanishe mahali we need to prove that kuna kesi ya kuprove nani ameolewa ama ameoa mwingine. No, I think ni hizo issue za labda mtu anaingia kwa hiyo relationship akiwa na goal fulani, ama mtu amefika mahali anataka kujitoka aishi maisha yake na anataka kutoka na kitu
Akiwa na goal, yeah.
Yeah.
kwa hii relationship.
Yeah.
Hiyo kwanza ina happening after sasa msha make it in life already.
Yes, juu enyewe sijisikia hata sijisikia divorce ya maya watu wa msoto.
Now you have money. Yeah. Yeah.
Ni ngumu.
Unaweza hizo makesi za kwani watu
Zinakuanga za matajiri tu. Walianza wakiwa hohehahe, sasa wamefika peak. Sasa dem ameona ai,
kuna mtu anataka kuosha mwingine,
acha hata mimi nijitaishe.
Tuseme mmeenda maybe hata umeprove ama umeshinda kuprove. Then kuna mtu mmoja ataenda maybe financially akuwe stable, mwingine akuwe unstable. Kuna ile rebuilding and I think kwa mkiachana kwa any relationship emotions zinakuwa zimeshakufa. But kuna mtu bado anaendaga anasema nirudi ama nifanye nini?
Ah, you
especially mwenye alikuwa na blunder.
unarudi
Kama ina happen hata kwa relationship. Kama mimi ndio okay, mimi ndio nimemaliza, nimesema hii relationship ishe, but mimi ndio nilikuwa source hiyo problem ama hiyo situation kutokuwork. Nikienda nikae chini, naenda naona kama nilimesihi.
I feel like hata mkirudiana itakuwa the same.
Especially, okay, let's say deno demu yako adecide kutoka tu bila reason na kutoke. Umeget? Unajua akitaka mrudiane, wewe ukuagi hapo. Juu alikutoka bila
Ah, siwezi hata kubali.
Bila reason na.
reason.
Anarudi kudu.
Yeah.
Umeget? So I think watu wengi wenye wanataka kurudi kwa relationship si mwenye kuachwa, ni mwenye kuachana.
Mwenye kuachana ndio hutaka kurudi.
Ndio utakujua. I think ndio anaenda na realize hii kitu yenye nilifanya haiwezi work.
Kama singemwacha.
Exactly.
Lakini mimi sina hizo.
So kuna dynamics zenye
Mimi ni kuenda nikienda.
Mi anyata mimi. Oh, mi kabla nikutoke, mi kabla nikutoke na kaaga.
Umesha make your decision already.
Lakini na
Ni ukitoka umetoka na one decision. Hakuna stories na regret ama nini.
nikikutoka na kutoka mwosho moja safi clean. Exactly. Inatakaga hivyo.
Vile unasonga unasonga ukisonga.
Tuonane dunia ingine jo.
Yeah, let's talk Yesu akirudi.
But stories that ati you should get back to what?
Na hiyo tuachane nayo.
Na sasa maybe place yenye unapita unaenda unapatana na huyo mtu.
No, kani kutoka roho safi hata sitaki kujua nani una date.
Unajua kuna watu wanakuanga like ni sawa tumeachana lakini sikuone, we fanya vitu zako ukiwa
Au usio mimi ai mimi hiyo ni shauri yako.
Mbona unataka kunicheki?
ukiwa huko, we enda enda ufanye vitu zako lakini si
And mimi ndo nataka nimalizane na wewe to the point aje hata nikiweza kupata na si.
Ai. Bas.
I don't give a whatever. And like wewe you don't like
Utanipata hadi utanipata nikisha nikipenduka nikiangalia nyuma.
exactly.
Hiyo ni ufala.
Exactly.
You know huyo mtu umekaa na yeye maybe like 4, 5, 6, 10 years.
Mimi nikikutoka nimekutoka. Itegemei namba mimi ai.
Uoga tu. Ah, hiyo masaa tuna mzee kushinda tukirudi rudi.
Mimi design unatoka mtu design hata ni kama J exist kwa maisha yako.
Tunarudi kwa
You think
mzee amekuacha, ameenda amejibamba, amemaliza kujibamba, sasa ameona acha nirudi sasa kwa kale ka
wewe una imagine kama ule mswahili ngoma ya taka taka taka. Huyo unafikiri anataka kuna dem hata anataka kujua dem hata hizi taka kujua.
Ukienda mahali unatoa tu ngoma unaanza kusema takataka.
Taka taka taka. Sina moja. Yaani like
Hebu niambie huyo mzee alikuwa amefikishwa point inakaa.
ile
But I think kuna kitu ingine yenye people inakuanga very sensitive na watu wanaichukulia kama si serious. Finances kwa relationship, ama mtu mko level moja ama mnaweza build pamoja, it is easier for you to build pamoja ama upate msee mwenye already asha build, like msee already ako na do ama dem already ako na do.
au pademu kuwa na dopa anakuwa na shida mara mingi.
Manze jo, unless pia mimi niko kichele mbaya.
Okay, ojo, mademu wengi wenye wako na do, okay, they think when you have more money ama una earn more money than your jamaa wako, it's like inakupea superior authority over, umeget?
Inapeanga, inawapatia hiyo superior authority.
And I feel like it's make them to operate from here.
Yeah. Yes. I'm supposed to be the head. I'm earning more.
Exactly.
Unaona?
Umeget? So I think do kuna vile do inakoroga madem kuliko majamaa.
Yeah.
Unaona? Dem akiwa na do kwa relationship anafeelingi yeye ndio jamaa kwa relationship. Umeget?
True.
Na afu it's like a pesa inawafanyaga wafikirie.
But kuna
Niliona nga story fulani, jamaa alionga dem. Dem hakuanga na job. Alikuanga tu nurse, but unajua vile alianza kuzaa yeye hakuingia wera. Sasa jamaa ndio alikuwa ana provide everything. Nyumba, kulipa bills, school fees, nini nini. Then all of a sudden wakiwa katikati, sema watu wengi sasa washakuwa bigi bigi, bado hawajaingia high school but wamekuwa bigi. All of a sudden dem sasa akapata job.
Aha.
Na si job hivi hivi. Alienda sijui alipatana sijui na sijui nani alimconnectigi kazi. Na ni kazi fiti, kazi inalipa pesa.
Yes.
Dem akaingizwa wera. Akaambia bwana, mimi nimepata kazi.
Kazi.
Sasa bwana anajua ni ile tu ya nasi.
Ya nursing.
Yeah.
Kumbe dem anakula kichele karibu 200 to 300 per month. After miezi kama 3 hivi dem amerudi na Vanguard mpya.
Eh?
Amenunua gari mpya. Hapo amekuja ameambia mjamaa, mimi I need to go. I'm taking my kids.
I need a break.
They need a break.
I'm taking my kids. Sasa hizo jamaa kazi alishaachishwa.
Wow, mi nakuachia tu wewe. You need a break. Mi nakupea haki ya nani mi nakupea.
Alimpatia break.
We ishia tu.
Mi nakupea.
Alimwambia wewe ishia, mimi acha nijikaishe peke yangu. I will restart again.
Mimi nishaona hizo madesign Alafu dem after several years kinamuumania, ati anataka kurudi kwa jamaa.
Wapi sasa?
Hey, jamaa anamwambia ati nikwambie mimi vile tu ulinitokaga mpaka na watoi, mimi nitoshelekana.
Amani.
Mimi niko sawa.
Uko sawa.
I'm at peace right now.
Advantage yake ni watoi hata wakienda walikuwa na dei buda.
Una
Sasa hiyo ndio inakuwa
Unaona watoi sasa watoi rudigi kusaidia saidia mzae.
mzae,
So ikafika so na mara job imeisha, maisha imechange kila kitu. Watu hiyo hata shule kifungo walikuwa wachezeaga. Although hata pia kuna bisa mimi kuna bonga na juzi ananiambia kuna kazini yake walivurugana na wife jingo jinga tu, watu wakina wife wakamchukua akarudi kwao. Kurudi kwao watoi huko, watu huko ni wadogo wanazushakaje, sina bidii watu wakifunga shule. So ikafika mahali watoi ni kwa githe na kwa kina madha kina githe.
Kwa mzae,
Shule ikifunguliwa wakiambiwa waende chuo mpaka sawa wanazushaga. Sisi tunataka kusomea huku, si nini nini nini. Umege. So I think we ka jamaa have a good relationship na watoi.
Yeah, true.
Yeah.
Umeget? We nini na watoi.
We create weird.
Na ukiona mtavutania hawa watoi na mama yao na watu wao na nini, wape tu time.
Yeah, wape time.
Wape tu time.
True,
Wape time, yeah.
Exactly.
Usishinde ukipigana nao.
Yeah, but nimeona hizo vitu zikihappen. Dem anaona vitu zinamfungukia, anarusha jamaa nje.
Basi.
Anarusha jamaa nje.
Alafu naye anakaa huko mbele, huyo jamaa alikuwa amemconnect na yeye anamrusha nje.
Exactly.
So I think ni kitu yenye ni very special kwa any type of relationship. Yenye maybe hiyo finances, kujua how to manage hizo.
But unajua do iko supposed kuwa one of the tools za kujenga relationship.
True, yeah.
Yeah.
Si ati controlling element.
Yeah, see, if I kuwa ina control.
Umeget? Utumie do kumanipulate bibi, utumie do control hadhi.
But I feel like most people wanafanyanga sasa hivyo.
Exactly.
Ukipata do unaanza sasa kumanipulate your partner, juu unajua yeye hana hiyo uwezo.
Aha.
Exactly.
Wewe ndio uko na uwezo ya kumfanyia kila kitu.
Bas.
So hata akianza kusema si wewe naenda, kumbe si uende.
Ya do.
Juu uko na ile confidence ya mimi ndio huwa namprovidea, kuna mahali ataenda atarudi tu.
Hakuna mahali ataenda.
Na do si kila kitu, my friend.
Lakini pesa sio kila kitu.
Na do si kila kitu.
Yeah.
Aha. Kwa that topic, si mtupe the final words.
For me the final word will be kaa chini, vile tunaambia wasee, kaa chini, jua ni unataka kwa relationship. Okay, what are your relationship needs? Zijue.
Aha.
So ukienda kutafuta mtu huko nje, tafuta mtu mwenye ata provide those needs ama atakusaidia to have and to experience those needs.
Yeah.
Na wewe pia huo mtu unajiengage na yeye, jipime kwanza, ni mtu unawezana na yeye, ni mtu uwezani na yeye.
Aha.
Umeget? Then usifikiria ati mtu wako kuna mtu mzuri kuliko wako nje.
Ni kweli, yeah.
Kani dem usifikiria ati kuna jamaa mzuri kuliko huyo wako.
Yeah, true.
Umeget?
Yeah.
Na yeye jamaa usifikiria kuna dem mwingine mzuri kuliko huyo wako.
Ni mzuri.
As long as relationship yenu ina work at that particular moment, we maintain that.
Yeah, maintain.
Yeah,
Manze.
Yeah.
maintain that.
Then
Okay, mimi kama uko na mzee wako na mnapendana, isifike ati ifike point ya mmoja ameomoka sasa anaanza kutafuta type yake.
Yes.
Kama umdai saa hii senye mko hivyo, achana na yeye, acha ende atafute.
Type yake.
Si ati time sasa mmesha build. Sasa ndio imeingia, unasikia mimi nimeenda kutafuta type yangu, sasa wewe ishia, nenda utafute type yako.
Yes.
Hizi jo.
Kabisa, kabisa.
Na mjijue. Kitu ingine ilikuwa hata nimesahau nilikuwa niwaambie nini. Oh, in case iko kwa wanaume. Manze, learn from Hakimi.
Oh, neno lazima ungelete hiyo. Lazima ungelete. Learn from Hakimi, learn from Njugush, learn from ule jamaa mwingine tena.
Lazima jo. Kuna basketballer pia fulani alifanyanga, learn from those.
In other words, neno nasema aje? Baka nilikata ukinunua, iandike jina ya mama yako.
Bas. Kuja kuachwa kwa mataa hapa unaanza kutuwekea pay bill na till number.
Ni noma, ni noma. No, no.
Ukinunua kitu unaandika baba yako.
So mimi kitu naweza waambia, protect your heart and protect your bank account.
Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa.
Nyi mama mmeona shida.
Not wa mama, everybody.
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 Not even, not Men peke yao, even ladies.
Protect your heart and your bank account.
Protect your heart And your bank account.
Sasa women wana protect bank account from who?
Sasa kama pesa zao ni zao, zangu ndio zetu.
Wana protect from who? From themselves bado.
Wanaume tu wajiprotect.
Hizi watu wazuri. So wazee, utaanza hapo kwa comment section. So like, subscribe, share, and we are so much grateful for that.
Yes.
Muendelee kutu support manze.
Exactly.
Yeah.